Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 9 2020. Ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaahidi kuimaliza Mtibwa. Ally Yusufu apata shavu lingine Uingereza. Habari nyingine inasema Ninja asema mataji Yanga mwaka huu ni lazima. Ronaldo azidi kuandika rekodi. Na gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema Zlatko aitafutia dawa Mbeya City. Uchunguzi waanza walioiba kombe ya Afrika. Na habari nyingine nasema Pele ampa tano Ronaldo mabao 101. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema milioni 200 za muibua Zahera Yanga. 15 miezi aliyokaa kocha Mwinyi Zahera kwenye kikosi cha Yanga. Na habari nyingine nasema striker Simba atangaza vita. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumjua kwa undani zaidi. Na Mbappe azua jambo, habari kamili katika ukurasa wa 22. Steve Nyerere hajakata tamaa, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Mo Dewji asema sitakubali kukatishwa tamaa, aweka wazi mikakati kimataifa, waifuata Mtibwa Sugar kibabe. Na habari nyingine nasema mshauri Yanga awafungukia mashabiki. Mahakama yatupilia mbali rufaa ya Semenya. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Majira. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Mo Dewji asema siondoki Simba Sports Club. Mwekezaji huyo atangaza kubakia klabuni hapo, labda wanachama wafanye uamuzi mwingine wa kufanya nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yaandaa dozi maalum. Ronaldo azidi kung'ara Ulaya. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Mo Dewji asema siondoki Simba ng'o. Kwa hiyo waliotaka aondoke wamechemka. Na habari nyingine nasema keeping up with the Kardashians kufika tamati 2021. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti Mtanzania. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga ahidi furaha. Mtibwa yaipania Simba. Recho asema sijaacha muziki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Twaha Kiduku amtamani Mwakinyo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Samatta aja kivingine. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema mikakati. Sven ataka mabadiliko kabla ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni mabadiliko gani hayo anayoyataka? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Senzo aanza kwa mabadiliko Yanga. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Fraga Luis watoka kivingine Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Tonombe awaambia ubingwa semeni kingine, adai mziki uliopo balaa, kocha Zlatko apagawisha mastaa, Senzo aanza na mambo matatu. Kwa Kagere Niyonzima Morrison utawakataa.
Achana na kupasia nyavu, achana na kupasia nyavuni, hapa nako kafunika. Kichana habari hiyo. Basi habari nyingine nasema VPL Jumamosi, Mtibwa versus Simba saa 10 kamili jioni Jamhuri. Ripoti maalum, leseni za klabu ni pasua kichwa. Habari nyingine nasema ndonga za taifa watatu wapigwa KO faster. Yanga Sports Club versus Mbeya City ni Jumapili Septemba 13 saa 10 kamili jioni. Sancho dili lake halipo haliboi. Sancho dili lake halipoi haliboi. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema Messi wa mamilioni, Rodriguez aahidi mataji Everton. Na gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inayosema Carlinhos aibua jambo. Jambo gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani. Na Shiza Kichuya apewa shavu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Siri afichuka CEO mpya Simba. Mo Dewji acharuka atoa msimamo mkali. Habari kamili katika ukurasa wa pili na hadi ukurasa wa 12. Southgate awapa onyo Greenwood, Foden. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na Gwamina waipania Kagera Sugar. Mashabiki wapagawa Keeping Up with Kardashian kusitishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Messi rasmi anga za Ramos, Giggs, Totti. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Amani likipambwa na habari kubwa inayosema afya ya Wema Sepetu wingu la tanda. Shilole amziba mdomo Uchebe. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.